Bwana, ni kitambo sana mwanangu hatujaonana, nikasema huyu jamaa kapotelea wapi? Yaani siku ile tu nipo kwenye basi nachungulia, naona mwanangu yule Tony, vipi mwanangu? Baada ya hapo umepotea tena. Ah, sema maisha haya. Sema ndio hivyo mihangaiko town hapa. Ila kikubwa nashukuru leo hii tumekutana tena. Nasema ya ishara Mwenyezi Mungu anasaidia, kila mtu yupo salama. Na kikubwa zaidi kilichotufanya tukutane hapa. Ah, okay, sorry, short. Na nikasema ya Mwenyezi Mungu anasaidia, inshallah wote tupo hai, basi ni jambo la heri. Na labda tu niende straight katika jambo la msingi lililotufanya mpaka mimi na wewe leo tupo hapa. Unajua bwana, juzi kati hapa nilienda kule kwa Justine. Sasa kufika kule kwa Justine nikakuta Justine hayupo sawa, yani ana stress nini. Nikauliza ndugu yangu vipi, sijazoea mimi kukuona katika hali hiyo. Lakini bwana ananiambia kwamba mwanangu, kitu mimi kinachonipa stress ni Tony. Ah, Tony kafanya nini? Tony huyo kafanya nini? Tony mwenetu leo hii anakupaje stress? Ananiambia eti bwana wewe unamtaka mkeo. Sasa hapo akawa ameniconfuse kidogo, nikasema sasa hivi Tony kweli ni wa kuweza kufanya kitu kama hicho? Hebu ngoja basi nije nipate uhakika. Na kama ni kweli unafanya hivyo basi usitishe, kwa sababu haya ni mambo ambayo baadaye huwa yanapelekea matatizo makubwa sana.
Wewe alikupa hizo taarifa ni nani?
Ni Justine mwenyewe.
Yaani Justine kakufuata wewe kukupa hizo taarifa ya kwamba
Ya, kwamba wewe unamtaka mkewe, na hivi vitu ni hatari. Watu tunaona wanakufa, watu wanachomwa moto, wanapigana risasi, wanafanya hivi kwa sababu haya mambo sio mazuri ya. Kwa hiyo ni vema kuyasolve mapema kabla hayajafika katika renki ya juu kabisa ya kuleta matatizo.
bwana mkubwa, yaani katika vitu ambavyo mimi huwa sivipendi ni kuingiliwa ingiliwa katika maisha yangu na katika mambo ambayo si wewe wala marafiki zake wengine ambao mimi siwaelewi, watu ambao tumewapokea wenyewe South hii. Ni hivyo. Huo ushahidi wa kama mimi nimemtongoza mke wake umepatikana vipi na ni lini nimemtongoza mke wa Justine?
Mimi ninachokifanya ni kukufundisha ndugu yangu. Sasa naona sasa unaanza kunikosea heshima. Mimi tena naonekana snitch wakati nimekuja kukuelekeza bwana mdogo.
Wewe unaonekana unamtaka mke wake, sio bure,
Na mdogo, hebu kuwa na ustaarabu basi. Yaani mimi nakuelekeza tena unigeuzie kibao mimi namtaka. Sasa mimi namtaka, okay, kama namtaka mimi nije nikwambie wewe haya mambo ili ifanyaje sasa? Ndio nikikwambia hivi itanisaidia mimi nimpate au?
sababu kuna namna fulani ya mixed stories na ambazo naziona hapa zinakuja. Kwa nini Justine mwenyewe asinifuate mimi aje kukwambia wewe?
You never know, kila mtu na confidence yake kumface mtu anaye mwenye tatizo naye.
Kila mtu na nini?
Na confidence yake. Ndio maana akaona sasa ngoja apitie kwangu. Nije kwako bwana mdogo nikuelekeze ili swala unalolifanya.
Wewe unamtaka mke wa Justine,
Sasa ndugu yangu, hapo unanikosea.
sababu haiwezekani Justine ashindwe kuniconfront mimi, akufuate wewe mtu baki ambaye huna ndugu naye, hujazaliwa naye tumbo moja, wala huna relationship naye yoyote. Wewe umetoka Njombe juzi, umekuja hapa, tumekupokea sisi wenyewe. Leo unatoka eti kule akwambie wewe, aache kuniambia mimi mtu ambaye nakaa naye nyumba moja, aache kunipa mimi taarifa kwamba bwana Tony kuna 1 2 3, aje kukwambia wewe uje unipe taarifa mimi ya kwamba namtongoza mke wake. There is something going on. Wewe unamtaka mke wa Justine na inaonekana haupo sawa kichwani.
Sasa bwana mdogo, huko unakoenda siko. Huko unakoenda siko. Yaani kama mimi nimekuja kukuelekeza, wewe unataka iwe shari. Basi mimi kuigeuza ikawa shari afu hapa pasieleweke ni swala la dakika moja.
Basi mimi nikueleze swala moja sasa bwana mdogo. Mimi nilichokisema nimekimaliza. Kama mnapeana taarifa zisizo rasmi kuja kuniface mimi, iwapo yeye mtu mwenye mke wake mwenyewe anashindwa kunifuata mimi, basi kaa ukijua nimegonga mwamba. Alafu maneno yote ambayo toka uyaongee save it, sababu ukiniambia tu yani haitoniingia akilini. Mzee baba, nimefeli.